Kaka,
Oh my love, nimeona nguvu ya mapenzi. Power of love. Haya ya ya. Power of love. Nimezidiwa siwezi. Power of love.
Ni kweli dadangu, Latifa ameuvunja moyo wangu bila kujali kwamba yeye ndo kitovu cha maisha yangu, na mwisho wa siku amefupisha maisha yangu.
Usiseme hivyo kakaangu. Mwisho wa huzuni kuna furaha.
Nani atakaye kutunza? Eh? Nani atakaye kubembeleza kipindi unalia? Niambie. Nani atakaye kufuta machozi wakati wa kulia kwako kama sio mimi mpenzi wako? Sema, kuna mwingine? Naomba uniambie.
Ndege John.
Naam.
Najua sina mtu mwingine. Wengine wote wamenitenga. Nilivunjika moyo waliponiita mtoto mwenye laana. Hadi nilitamani kupoteza maisha. Lakini leo yupo mtu anaweza kuhusu mimi. Kwa kweli nafarijika sana.
Eliza, mimi nipo bega kwa bega na wewe kwa sababu moyo wangu umekuchagua wewe na sipo tayari kufikiria mwingine zaidi yako.
Na mwisho wa fikra zako ndipo fikra za Mungu zinapoanza kufanya kazi. Usikate tamaa, na kuhakikishia ipo siku utayasahau maumivu unayoyapitia kwa sasa, na tabasamu lako la ushindi kwa mara nyingine litapatikana.
Yeah.
Nashukuru dada kwa faraja zako.
Naomba uniamini.
Ndege John, natumai uhusiano huu daima utadumu hadi mwisho wa maisha yetu. Kiukweli nakupenda sana. Ndege John, karibu ndani ya moyo wangu.
Asante sana. Na pia mimi kwako tayari nimezama. Wewe ni zawadi ya thamani kubwa sana ambayo Mungu amenijalia kwa wakati ambao mimi sikutarajia. Nami zawadi hii naipokea na kuitunza moyoni mwangu. Mpenzi, nakupenda sana.
Latifa, naona ulikuwa unawapasha habari za motomoto marafiki zako kuhusu mimi, si ndio?
Hapana shemeji, siwezi kufanya hivyo. Na nampenda sana mpenzi wangu na niko tayari kufanya chochote kwa ajili yake.
Naomba unisikilize. Endapo ukisubutu kuongea neno lolote kuhusu mimi, nitahakikisha mpenzi wako namchimbia kaburi na ninamzika kwa mikono yangu miwili mimi mwenyewe. Ami, Nilikuwa najaribu kumpa usia shemeji yangu na kumweleza kipi unapenda, kipi upendi.
Ni kweli wewe umekuwa bora sana kwangu, na kama wasemavyo, wewe ni zaidi ya ndugu.
Ami, nikuahidi kitu. Latifa, Ami, nitakuwa na nyinyi bega kwa bega hadi mwisho wa uhai wangu.
Nyamaza dada, usilie. Pole. Dada, nyamaza kulia. Basi dada, basi basi. Najua inauma. Basi dadangu. Basi nyamaza kulia. Basi dada. Usilie. Usilie. Nyamaza kulia.
Kila kitu nimeelewa, lakini huyu rafiki yako ni nani haswa? Mbona kama sio mwana himaya hii?
Ni kweli dada, siku ya kwanza kukutana naye na baada ya kumpa huduma ya kwanza aliniambia kwamba yeye na familia yake walivamiwa na mwanamke mwenye nguvu hatari sana, na aliwaua familia nzima, ila yeye alifanikiwa kutoroka. Mimi nilimhurumia sana, ndio maana nikaamua kumchukua na kumsaidia kaja naye nyumbani.
Basi sawa, lakini kama unataka kuwa kama zamani, jitahidi kusahau kama ulishawahi kuwa na mchumba.